Mwanangu, hivi unadhani kwamba maisha yanakuelemea wewe tu? Unatamani hata kufa kwa ajili ya kuepuka msongo wa mawazo? Hapana. Kila mmoja ana matatizo, lakini wengine wanaamua kujiinua wenyewe pale wanapoanguka. Matatizo yaliumbwa kwa ajili yetu na sio kwa ajili ya wanyama. Ukumbuke pale unapolia bora ufe, ili kuepuka matatizo yako. Kuna mwingine hospitalini analia akimuomba Mungu amjalie japo nafasi yako awe mzima. Matatizo ni sehemu ya maisha. Usivunjike moyo. Leo unalia huna amani na ndoa yako. Njaa na umaskini vinaishi katika familia yako. Ila ngoja nikwambie kitu. Tangu nikiwa mdogo sijawahi kuona aliyewahi kumtumainia Mungu akaishia kwenye aibu. Yeye pekee ndiye anayeweza kuwa na wewe hata kwenye wakati wa shida. Mungu bado hajakuacha mkono, weka tumaini kwake naye atakusaidia. Ewe baba, mama, kaka na dada, acha kulia, Mungu bado hajakuachilia. Weka tumaini kwake, atakusaidia.